Viongozi wa kijeshi wa Niger watoa masaa 48 kwa mabalozi wa nchi nne kuondoka nchini humo. Urusi yaipata miili ya watu 10 na vinasa sauti katika eneo la ajali ya ndege. Na mapigano ya Sudani yameendelea kusini mwa mji mkuu wa Khartoum. Habari kamili. Niamey. Viongozi wa kijeshi wa Niger wametoa masaa 48 kwa mabalozi wa Ufaransa, Ujerumani, Nigeria na Marekani kuondoka nchini humo. Hatua hiyo inakuja wakati mvutano ukizidi kuongezeka kuhusu tishio la hatua za kijeshi kutoka kwa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS. Katika barua tofauti kwa serikali za nchi hizo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Niger imesema uamuzi huo umetokana na hatua ya mabalozi wa nchi hizo kukataa mwaliko wa serikali na hatua nyingine za serikali zao kinyume na maslahi ya Niger. Hata hivyo, ubalozi wa Ufaransa nchini Niger umelikataa tangazo hilo ukisema kuwa Paris haitambui mamlaka ya watawala wa kijeshi. Ufaransa imeunga mkono mara kwa mara wito wa ECOWAS wa kutaka kurejeshwa madarakani kwa Rais Mohamed Bazoum ambaye alipinduliwa Julai 26. Moscow. Mamlaka za Urusi zimetangaza kuipata miili ya watu 10 katika eneo la ajali ya ndege inayodhaniwa kumuua mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin. Kamati inayochunguza ajali hiyo imesema katika taarifa yake kwamba imefanikiwa pia kuvipata vinasa sauti. Nchi kadhaa za magharibi zimependekeza kuwa huenda Moscow ndiyo iliyohusika na ajali hiyo kwa kuzingatia kwamba imetokea miezi miwili tu baada ya uasi wa muda mfupi wa Prigozhin dhidi ya jeshi la Urusi. Msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, alikanusha vikali siku ya Ijumaa madai ya kuhusika kwa Moscow, akielezea uvumi unaozunguka ajali hiyo kama uongo mtupu. Shirika la habari la Associated Press limeripoti kwamba tathmini ya shirika la ujasusi la Marekani imehitimisha kuwa ndege hiyo ilidunguliwa na mlipuko wa kukusudia.